Panga ndani kwako chukua, una nyundo chukua, una sime chukua, una lolote chukua, silaha yote unayochukua. Nendeni sheli, anzeni kununua petroli, weka kwenye vidumu, weka ndani. Tarehe 25 unapotoka, kwanza anzia kwenye hivi hawa wajumbe wa serikali za mitaa, tia kibiriti. Ukienda sheli tia kibiriti. Ukienda kwenye maofisi ya CCM tia kibiriti. Hakunaga nchi inayokombolewa wala kuja amani kurudi kwa maongezi au kwa kuchekeana. No, inatakiwa iwe fire fire. Na hawawezi kuua nchi nzima, ni uongo. Hawawezi. Hawawezi hata siku moja. Unaua nchi nzima, okay. Hiyo kodi unaichukua kwa nani? Kwa mfano, kwa nani? Kwa hiyo tarehe 25 unapo, yani panapoanzia mtiti, anzia hapo hapo. Anzia mtani kwako, kuna amshamsha yote anzana nayo, twende. Ila mambo sijui ya nini amani hakuna, hakuna, hakuna mambo kama hayo. Yani tarehe 25 Gen Z wote tuingie barabarani. Pitia tu UVCCM tu tunakuja ku comment comment comment, si wanalipwa? Ni kupitia tu na petroli mmoja baada ya mwingine. Si mnawaona? Pitia mmoja baada ya mwingine. Yani hao polisi na jeshi tarehe 25 lazima tuwa surprise vizuri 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 mno. Hamna kutoa location, hamna. Yani popote linapoanzia linaanzia hapo hapo. Watu wa kusafiri, unaona unaweza kwenda kuweka nguvu Dar es Salaam, nenda. Wadau, unaona unaweza kuweka nguvu Mwanza, nenda. Unaona unaweza kuweka nguvu wapi, nenda. Lakini tarehe 25 hayo maandamano ndo yanatakiwa ya ukombozi, na ni maandamano ambayo hayana kikomo. Hayana kikomo. Ngoma hiyo mpaka Januari hiyo. Hayana kikomo. Sasa tuone watakata internet watafanya nini.
Hivi Watanzania niwaulize, nani kawaroga nyinyi? Nani kawaroga? Nani kawaroga? Ha? Hivi mnashindwa kufunguka akili? Inakuwa kutwa kila mtu eti oh, Tanzania nchi ya amani. Oh, usije kutuvurugia amani yetu kwenye nchi. Oh, sijui tunapenda. Nani kasema Tanzania kuna amani? Amani ipi mnayoizungumzia nyinyi? Eh? Niwaulize, amani ipi mnayoiongelea? Niwaulize. Au furaha ipi mnayoiongelea kwenye nchi ya Tanzania? Eh? Niwaulize tu. Amani ya watu kujiweka madarakani, amani watu kutekwa, amani watu kuuawa kila siku, kuamka unaokota maiti ya mtu asiokuwa na hatia Coco Beach, amani ya vijana kupotezwa, amani ya mtu ambaye sio wa CCM kuishi kama vile panya ambaye inatangatanga kwenye shimo. Alafu na nyinyi vijana wa CCM mjiangalie. Najua hata na nyinyi huko kwenye magrupu yenu mnakuwa mnaandika, mnalalamika. Ila mkishapewa vya 10,000 na vitisheti mnaona mmepatia maisha. Hebu niwaulize. Leo imefika siku ya ngapi Tundu Lissu yupo gerezani? Tundu Lissu yupo gerezani kwa kesi ya kupewa tu, kubambikiwa kesi. Wahaini ambao walisamewa wamesamewa. Kwani Tundu Lissu naye hajasamehewa? Naye na kesi ya uhaini. Kwa nini? Serikali inatoa tu watu na walimtoa Nifa just ili wapate attention. Lakini kuna watu kibao maelfu bado wapo gerezani mpaka leo. Mbona hawajaachiwa? Wale maelfu, vijana maelfu wapo magereza mpaka leo, mbona hawajaachiwa? Tundu Lissu mpaka leo siku ya ngapi? Siku ya ngapi nyinyi nawauliza nyinyi maboga, siku ya ngapi? Tundu Lissu yupo wapi? Si yupo jela? Haya, niwaulize tu tena. Humphrey Polepole yuko wapi? Polepole yuko wapi?
Polepole si ndo alisimama kwa ajili ya Watanzania wote? Alisimama kwa kutetea haki na kuongea haki. Yuko wapi leo? Yuko wapi? Yuko wapi? Alafu unakuta tu mpumbavu mmoja ambaye amepewa 5,000 anakuja tu ana comment, oh, Mama Samia nyoko nyoko. Huyo Bi Msumi atawamaliza wote. Akimaliza ni anarudi kwa nyinyi mnaokuja kucomment, yani anaua mmoja baada ya mwingine. Anawaua na njaa. Sasa hivi kaona sasa kuliko awaue kwa risasi, kaona wakatie maji kabisa. Kabisa. Alafu mnasema nchi ina amani na furaha. Amani ipi mnayoiongelea nyinyi? Ipi? Hebu nifafanulie, amani ipi? Amani wakati ikifika saa 12 kila mtu ndani kwake. Amani ambayo hakuna, ukitembea una uhakika hata unapokwenda kama utafika salama. Amani wakati ukiingia hata kwako kulala una uhakika, unajiuliza hivi sijui nani ataniingilia usiku. Hayo ndo maisha ya Tanzania. Alafu mnalalamika amani, serious amani. Amani ipi kwa Bi Msumi? Bi Msumi anawapa amani ipi? Sasa hivi nchi inageuka kama ya kisultani. Rafiki ya bwana yuko hivi, nini yuko hivi, mtoto waziri, sijui mkwe nani, sijui huyu nani, huyu hivi. Hayo ndo maisha mlioyachagua wa Tanzania. Ebu simameni kwa ajili ya taifa. Haijalishi chama, mimi sina chama, mimi sina Chadema, sina CCM. Hapa hakuna cha Uchadema, hakuna cha CCM, hakuna kafu, hakuna nini. Simameni kama Watanzania, simamieni taifa, simameni wote kuungana kama mzalendo na kutoka kutetea taifa pale ambapo linapoangamia. Acheni mambo ya siasa, acheni mambo ya CCM na Chadema, acheni mambo ya ukafu sijui na ACT, ila wote simameni tu kama Watanzania wenye maumivu na taifa. Simameni. Hebu acheni ya mambo mengine ambayo mnataka kuleta leta porondo porondo. Unakuta kama mtu kanakuja kucomment shiti shiti ka kijana ka CCM. Nyoko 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 nyoko. Jana kamelala bila kula. Kengine kanakuja nyoko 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 nyoko. Akana hata uhakika wa maisha yake ya kesho. Kengine kanakuja nya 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 minyoko tena minyoko nyoko nyoko. Hajui hata maji ya kunywa anatoa wapi. Watanzania, amkeni, kawaroga nani? Enough is enough. Bi Msumi, Bi Msumi, Bi Msumi lazima aondolewe kwa njia yoyote. Iwe ya amani, iwe ya shari. Lazima Bi Msumi aondoke ili amani na furaha iliyozoeleka katika taifa la Tanzania iweze kurudi, na sio kuuza nidhamu ya uoga kwa ajili ya mtu tu. Acheni hizo. Je, mmefurahia kuondolewa kwa Polepole? Kabla ya Polepole mnajua ni watu wangapi ambao sio maarufu, ambao hawajulikani, ambao si chochote, ambao walipotezwa katika hii dunia? Unajua vijana wangapi ambao wamepotezwa, ambao hawajulikani na sio maarufu? Mnajua ni watu wangapi wamezikwa wakiwa wazima kwa oda ya nani? Ya Bi Msumi. Hayo muoni? Alafu na nyinyi sijui JWTZ, Jeshi la wananchi, sijui la wananchi. Kuliko muwe jeshi la wananchi, jeshi la kulinda taifa, mnakuwa jeshi la ukoo wa Bi Msumi na kumlinda Bi Msumi. Seriously? Na jeshi la polisi. Ilani ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zake. Lakini polisi wale wa Tanzania wanakuwa kumlinda Bi Msumi na ukoo wake na ufisadi wake. Alafu wanawatuma wanaua watu, maelfu ya watu, wakimaliza wanapewa posho ya 300,000 tatu. 300,000 na wafanya muwe mnaua watu ovyo.
Guys, ebu amkeni, amkeni. Acheni mambo ya propaganda ya siasa ya chama nini, simameni kama taifa, simameni kwenye kulikomboa taifa, simameni kwenye kulitetea taifa. Tafadhali. Taifa ilipofikia sasa hivi inahitaji ukombozi wa hali ya juu na mshikamano, na wote tunatakiwa kushikamana, kusimama wote kumuondoa Bi Msumi.
Sikia wewe. Yaani iko hivi, kitu ambacho natakiwa jue ni kwamba sasa hivi ni hivi, maandamano ya tarehe 25 hakuna mambo ya location, hakuna mambo sijui maandamano ya amani, hakunaga maandamano ya amani. Ikiwa unayeandamana naye yeye anakuja na vifaa vya moto, anakuja na bunduki, anakuja na nini, unaona? Anakuja kwa dhamira ya kuua. Ya kuua kabisa. Kama jana kilichotokea kwa Mwamposa kitu gani? Jana polisi wameenda wamevaa nguo za kiraia, wengine wamevaa yeboyebo kabisa. Huku wana mabastola. The meaning walikuwa wanataka watu wakiandamana tu waanze kuua watu, ionekane kama waandamanaji wenyewe kwa wenyewe ndo wameuana. Lakini watu wakawasoma, wakaona ule mchezo waka mute. Ila sasa hivi Gen Z tarehe 25 unapanga ndani kwako, chukua, una nyundo chukua, una sime chukua, una lolote chukua, silaha yote unayochukua. Nendeni sheli, anzeni kununua petroli, weka kwenye vidumu, weka ndani. Tarehe 25 unapotoka, kwanza anzia kwenye hivi hawa wajumbe wa serikali za mitaa, tia kibiriti. Ukienda sheli tia kibiriti. Ukienda kwenye maofisi ya CCM tia kibiriti. Hakunaga nchi inayokombolewa wala kuja amani kurudi kwa maongezi au kwa kuchekeana. No, inatakiwa iwe fire fire. Na hawawezi kuua nchi nzima, ni uongo. Hawawezi. Hawawezi hata siku moja. Unaua nchi nzima, okay. Hiyo kodi unaichukua kwa nani? Kwa mfano, kwa nani? Kwa hiyo tarehe 25 unapo, yani panapoanzia mtiti, anzia hapo hapo. Anzia mtani kwako, kuna amshamsha yote anzana nayo, twende. Ila mambo sijui ya nini amani, hakuna, hakuna, hakuna mambo kama hayo. Yani tarehe 25 Gen Z wote tuingie barabarani. Pitia tu UVCCM tu tunakuja ku comment comment comment, si wanalipwa? Ni kupitia tu na petroli mmoja baada ya mwingine. Si mnawaona? Pitia mmoja baada ya mwingine. Yaani hao polisi na jeshi tarehe 25 lazima tuwa surprise vizuri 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 mno. Hamna kutoa location, hamna. Yaani popote linapoanzia linaanzia hapo hapo. Watu wa kusafiri, unaona unaweza kwenda kuweka nguvu Dar es Salaam, nenda. Wadau, unaona unaweza kuweka nguvu Mwanza, nenda. Unaona unaweza kuweka nguvu wapi, nenda. Lakini tarehe 25 hayo maandamano ndo yanatakiwa ya ukombozi, na ni maandamano ambayo hayana kikomo. Hayana kikomo. Ngoma hiyo mpaka Januari hiyo. Hayana kikomo. Sasa tuone watakata internet watafanya nini.
Leo naomba kuongea na Bi Msumi. Bi Msumi, popote ulipo, naomba usikilize ushauri huu. Bi Msumi, kaa chini, jitafakari sana. Jitafakari sana. Then rekebisha pale ulipokosea. Alafu usitumie nguvu nyingi kuhonga vijana, kuwapa UVCCM pesa. Sasa hivi umeandaa na timu nyingine, sijui timu kataa maandamano. No. Nakumbuka Lema aliwahi kusema bungeni, kuna siku wananchi wataandamana bila Chadema, wataandamana bila Kafu, wataandamana bila kuambiwa na mtu, wataandamana wao kwa wao, kwa sababu nafsi zitabeba mambo mengi, alafu zitakuwa zimechoka, watahitaji kutua mzigo. Na ndio hicho kinachoendelea.
Na nyinyi UVCCM, acha niwashauri kitu kimoja ambacho mjue. UVCCM humo humo kuna vijana ambao wako natekwa na uawa ndani ya UVCCM humo humo, ambao ukipinga tu hoja yoyote kwenye comment au kwenye grupu zao, baada ya wiki nini unaona mtu shwara kapotea. Hivyo hamwezi kujiuliza kama wenyewe kwa wenyewe mnafanyiwa hivyo, je, zamu yenu itakuwaje? Hamjiulizi hilo swali? Miaka mitatu minne iliyopita, nani alikuwa anajua leo Humphrey Polepole atapotezwa na wana CCM mwenyewe? Ni nani? Nani alikuwa anajua Humphrey Polepole leo atakuwa hayupo kwenye ramani ya dunia? Ni nani? Waliofanya hivyo ni watu gani? CCM mwenyewe. Bimsumi, na kuapia wallahi mbele ya Mwenyezi Mungu, na kuapia. Na kuapia. Na najua klipu zangu zote huwa zinamfikia Bimsumi. Hii nakuapia mbele ya Mwenyezi Mungu Bimsumi. Yaani usipobadilika na kukaa chini ukasikiliza matakwa ya wananchi wanataka nini, Bimsumi. Trust me. Trust me. Hii clip isave na wewe mwezi wa tatu. Mpaka mwezi wa tatu ufike. Trust me. Kama sio kwa nguvu ya wananchi, basi kwenye chama hicho hicho cha Mapinduzi watakupindua na watakuua na utazikwa. Na Emmanuel Nchimbi atafanya nini? Atakuwa rais vile vile. Atakuwa president. Leo hii mumeanza kumtia vitisho nini aandike barua ku resign. Yes, ataandika. Nchimbi leo mnamutishia tishia tishia kila siku andike barua ku resign. Yes, ataandika, ata resign, lakini revenge yake, return yake itakuwa salama na wananchi. Mimi sio Chadema, mimi sio CUF, mimi si CCM. Ijapokuwa CCM niliwahi kuwachangia sana michango mingi kwenye kampeni, nilichochangia sana kipindi cha nyuma. Lakini mimi ni mtu ambaye naisimamia haki na kutetea haki ya wananchi. Bimsumi, leo watu Tanzania inakuwa ni uwanja wa mauaji. Hakuna Mtanzania yote ambaye ana furaha. Mtu anakuwa akiingia ndani kufunga mlango wake alale, anakuwa anajiuliza, leo vipi nitaamka salama kweli? Maisha wa Tanzania yote ni maisha ya hofu. Unaona? Na wao wanuka mikojo yote hivyo vikojozi wote wa UVCCM wote. Wenyewe wanajua kabisa ukweli. Ila akishapewa vile vya kumi kumi tu na kanga basi. Ila trust me, nyinyi UVCCM haya yatakuja kuwamaliza nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mtamalizana. Mtamalizana kabisa. Leo Polepole kapotezwa kwenye ramani ya dunia. Tundu Lissu mmemweka jela kisa tu kuhofia atawapiga KO kwenye uchaguzi, mkamweka ndani. Anayejiamini anapambana na adui yake uso kwa uso na sio kutumia madaraka kumwangamiza adui. No. Kama unajiamini, ingia ulingoni, pambana naye. Bimsumi una mwisho mbaya Bimsumi. Bimsumi utakufa wewe vibaya. Au watu wengi wa UVCCM, angalia maisha yalivyobadilika. Enzi ya Magufuli kulikuwa hakuna watu wanaojiuza kwenye mitandao, wanawake mara wanauza nini, anauza nini, anauza sijui Tigo, anauza nini. Walikuwa wapo. Leo hii wanawake wote wanakimbilia kwenye biashara ya kujiuza, kuuza miili yao ili wapate riziki. Hayo ndio maisha ya Mtanzania. Wanafanya hivyo kwa sababu hamna namna ya kuishi. Alafu maji mnakata, alafu mnapelekea tu bili eti walipe maji. Who are you? Nani alipe maji? Hebu achane hizo. Achaneni hizo. Kabisa. Kabisa. Bimsumi, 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 Bimsumi. Usipokaa chini ujitafakari kama unapenda maisha yako. Yaani hii 2026. 2026 Bimsumi. Wallahi nakuapia. Bimsumi utazikwa. Tena utakufa kifo kibaya wewe na kuhurumia wewe. Hey. Aha.
Ukiangalia video ya Mwandambo Anasema kwamba Tanzania tupo kifungoni, yaani tupo gerezani. Na ni kweli, ukimsikiza kwa makini utamuelewa nini anamaanisha. Ni kweli sisi wote tupo kifungoni tu, hakuna aliye huru. Lakini tarehe 25 hii kesho kutwa hii, tukijaliwa uhai na uzima inshallah, sisi wa Tanzania ndo tuta decide kuendelea kuwa kifungoni ama tuwe huru. Ndio tuta decide hiyo siku. Na nyinyi wanajeshi na polisi mnaokaa mbele kumkingia kifua huyu rais wenu ambaye ni selfish, ambaye ni dramatic, mkaumiza watu ambao wanatoka kutetea haki zao na haki za familia zenu. Maana na nyinyi kumbukeni wa Tanzania, nyie sio wa Kenya wala sio wa Rwanda, nyinyi ni wa Tanzania. Sasa watu wanatoka kutetea haki ya taifa lao pamoja na familia zenu zikiwemo, pamoja na watoto wenu ambao wao ndio victim, ambao wanaosoma kwenye shule ambazo tunaambiwa zina elimu bora, lakini mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi 1000. Darasa moja lina wanafunzi 400. Ni watoto wenu hao, sio wako wao. Kama elimu bora, mbona wako wao hawasomi kwenye hizo shule za elimu bora? Mbona wanawapeleka nje? Halafu watu wakitoka kupambania haki zao, nyinyi ndio wa kwanza kuwazuia, kuwaua, kuwateka, kuwafanyia vitu vya ajabu. Hii taifa ni letu sote. Taifa hili ni la kila mtu, na hakuna mtu ambaye yupo radhi kuharibu taifa lake. Na mpaka unaona watu wanaamua kutoka, ujue watu wameshachoka. Yaani maisha tu yamefika hapa. Watu wanaona, sio watu kama ni wajinga. Watu sio kwamba eti wanafuata mkumbo kama mnavyotuambia. No. Kila mtu ni mtu mzima, kila mtu anafanya vitu kwa maamuzi yake. Ukiangalia mapato ya serikali ya gold peke yake mwaka huu, utaona kabisa serikali imeingiza trilioni 11.3. Na hiyo ni malighafi. Sasa unajiuliza maswali. Kwa nini serikali inashindwa kutengeneza viwanda watu wakapata ajira za kusafisha madini yetu sisi wenyewe? Wameshindwa kutupa hata elimu ya kutengeneza bidhaa kwa kutumia madini yetu sisi wenyewe, watu wakapata biashara. Kwa nini haiwezekani kuwa na Tanzania Gold Souk? Kwani Dubai inawezekana vipi kuwa na Dubai Gold Souk? Sitaki kuongelea mambo ya nchi za watu, hayanihusu, lakini nazungumzia Tanzania yetu sisi. Tunashindwa nini wakati gold inatoka kwetu? Tunashindwa nini sisi kuwa na soko la Tanzanite nchini kwetu, ingawa Tanzanite inatoka kwenye ardhi yetu sisi wenyewe? Lakini yote hii wanatunyima elimu,